Lugha ambayo nimetumia katika nyimbo ya COLOURS Anthem ya Kombe la Dunia, nitumia Kiswahili 100%. Kabisa, kwa sababu muziki wa soka na Coca-Cola ili uende vizuri pia, na especially mimi natokea Tanzania, kwa lazima nitumie Kiswahili ili watu tuelewane vizuri. Yeye akiimba Kizungu na mimi nikiimba Kizungu, sasa hapo inakuwa hatuelewani. Sasa kwa Kiswahili.
Yes.
Naitwa Diman na ninawakilisha Dizzim Online. Swali yangu likakuja, nilimsikiliza Jason alisema ni special song, lakini tunaona ya kwake ilishatoka rasmi. Sasa kwa mimi nilitaka kujua utofauti wa ile ambayo ashatoa Jason na ile ambayo mnakwenda kuifanya nyinyi, ambayo pia atashiriki utayarishaji wa nyimbo.
Unaelezea mimi nataka elezea.
Wewe alafu pia na yeye anaweza kuelezea.
Kitu kikubwa na kizuri ambacho kimefanyika, unajua kila nchi ina lugha zake na kila nchi ina tamaduni zake. So wakati mwingine ikiwa nyimbo tu moja, sometimes kuna sehemu inakuwa inanyima radha. Kwa kilichofanyika katika kila nchi, kila zenye tamaduni ya upande wa lugha fulani, basi ile nyimbo ifanyike na watu wa design yao ili ionekane kabisa kama ni World Cup ya wote. Let's otherwise ingekuwa tena kitu fulani tu. Yeah.
Kama kampuni tunajua kwamba ndio inawezekana kwamba sisi hatuwakilishi kama hatuchezi kama nchi, lakini Tanzania ni nchi kubwa sana hapa duniani na Coca-Cola hapa hapa Tanzania kama mnavyogundua ni sehemu kubwa. Sasa kama lugha yetu ni Kiswahili na ule wimbo ni wa dunia nzima, ni vizuri zaidi msanii wetu ambaye anazungumza Kiswahili ambaye anawakilisha nyumbani akashirikishwa. Kwa hiyo mtaona imekuwa release na Sony wimbo Ijumaa, unaweza kudownload. Lakini pia mtaona kwamba kuna nchi zingine kama Afrika Kusini pia wana msanii wao ameshirikisha, amefanya Cassper Nyovest.
Cassper.
Kwa hiyo kama nchi nyingine wanafurukuta kushirikisha wasanii wetu, na sisi Tanzania na sisi tumewakilishwa.
Colours ni rangi, rangi nyingi, na wamemaanisha vitu vingi humu ndani. Tunaposema rangi nyingi tunamaanisha sisi kwanza as human tuko wengi, tuna personality tofauti dunia nzima. Nakutana na China, Afrika, wa Russia, wa Brazil, wote tuna represent each personality. Kwa hiyo walivyoitengeneza hii nyimbo, walitaka sehemu zote to embrace culture, na ndio maana wakatengeneza ile moja, alafu wakaja wakatengeneza ambazo zipo zina embrace culture. Hapa East Africa kutana kina Diamond kama ulivyosema, Cassper, kuna wa Ethiopia, lakini zile nyimbo ukizisikiliza zote unakuta ya East Africa utakuta ina vionjo ambavyo viko kwetu hapa, vionjo vya kibongo flava. Ukisikiliza pia ya Ethiopia utakuta imeongezewa vionjo kidogo vya Ethiopia. Ukisikiliza hata ile ya Cassper Nyovest kidogo ameongeza zile mambo ya kizuluzulu yale. Kwa hiyo the main thing wanataka wa embrace culture tofauti za duniani as one, kuliko kutengeneza tu nyimbo moja ambayo ingeweza tu kurepresent